Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana viongozi wa jukwaa la wapiga picha za mnato pamoja na picha za video kwa kuratibu pamoja na kuhakikisha kwamba wanafanikisha mikutano hii ya jukwaa. Na leo hii ni awamu ya pili ya jukwaa, walianza mwaka jana mpaka mwaka huu. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi hii nzuri waliofanya. Lakini pia nimetoa wito kwao, haikuwahi kuzoeleka na ni muhimu sasa tuanze kufikiria. Kuna picha nyingi, kuna wapiga picha wengi. Sasa ili kuweza kuona kuimarisha kwamba picha zinapigwa kwa ufanisi zaidi, ni muhimu kuanza kufikiria kuwa na ushindani. Mwisho wa mwaka tuweze kumpata mpiga picha bora ambaye amepiga picha nzuri zaidi, na hiyo picha inaweza ikaitangaza zaidi nchi yetu, lakini pia na kutangaza zaidi ya sekta hii ya upigaji wa picha. Tasnia hii ya picha ni eneo muhimu sana kwa ajili ya kumbukumbu, lakini kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali ya nchi yetu pamoja na viongozi na mazingira na matukio mengine yote. Kwanza ambacho ninachoahidi ni ushirikiano, kwa popote wanapokuwa na matukio tutashirikiana na wao, lakini pia tuhakikishie ushirikiano kwamba iwe wapiga picha wale wa serikali, lakini hata wapiga picha binafsi, tunapokuwa tunahitaji kutengeneza documentaries na vitu vingine mbalimbali, tutashirikiana na wao. Kwa maana ya serikali, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ameendelea kuweka mazingira mazuri na wezeshi kwa tasnia mbalimbali ili ziweze kufanya vizuri. Lakini pia nimewasihi viongozi wa jumuiya kuhakikisha sasa hapa pamoja na wapiga picha, jukwaa hili lisiishie tu tunakutana hivi. Tunashukuru kwa sababu tunapata mafunzo, tunakumbushana na tunaelezana mambo mbalimbali, lakini tuwaze zaidi uchumi kwenye sekta hii ya tasnia. Tusipige picha zile za kimazoea, tupige picha ambayo tunaona hii picha ukiipeleka sokoni itaenda kuongeza uchumi, itaenda kuongeza ajira. Lakini sisi wenyewe pia kama jumuiya ya wapiga picha na watengeneza videos, tuone ni namna gani tunaweza tukajiimarisha zaidi kwenye uchumi. Kwa hiyo tuahidi ushirikiano, na mimi kama mkuu wa wilaya nitahakikisha taasisi za serikali zilizoko hapa kwenye wilaya yetu ya Kinondoni tunakuwa sehemu ya kuikuza tasnia hii ya upigaji wa picha kwenye wilaya hii ya Kinondoni. Asante sana.
Kwa jina naitwa Samuel Ntevi, mimi ni mwanataaluma wa habari na mawasiliano. Yes, nimesomea kitu kimoja ambacho kinaitwa Television, Video and Film Production. Niko hapa katika hili jukwaa la wapiga picha kwa ajili ya kuwafundisha vitu muhimu ambavyo vinatakiwa kuvifahamu ukiwa kama mpiga picha ama ukiwa mtu wa videographer. Kitu kikubwa wamekuwa hawana maadili. Sasa tuko hapa pia kwa ajili ya kuwafundisha kitu cha kwanza, maadili ya wapiga picha wanakuwaje, kuanzia uvaaji, jinsi wanavyoonekana. Unakuta kupitia hivyo vitu ambavyo hawavifanyi vinashusha tasnia, na pia kuna lugha nyingine za kitaaluma ambazo wamekuwa hawafahamu kwa ajili ya kupiga picha. Sasa sisi tuko leo kwa ajili ya kuwafundisha na kuwaelimisha. Wanatumia kamera hizo hizo, lakini kuna vitu unaweza ukawauliza, hata unaweza ukawauliza labda basic part za kamera ukakuta hawajui, na wanaishika kamera siku zote na wanatumia siku zote. Kwa hiyo tuko hapo kwa ajili ya kuwafundisha na kuwaelekeza vitu vidogo na kuwapa miongozo ya kitaaluma ili tuweze kujengana na tuweze kufikia lengo. Kama mwenyekiti wetu umeweza kumsikia amezungumza, tunataka tuiguse sekta ya utalii. Unapozungumzia sekta ya utalii ni watu wa nje wanakuja. Sasa je, sisi videographer, sisi photographer tutafanyaje kazi na watu wa nje kama hatuelewi lugha za kitaaluma katika kupiga picha na katika kuchukua hizo video? Kwa hiyo tunashukuru walioandaa hili jukwaa, ni kitu vizuri sana, tunawakaribisha watu waweze kupata experience mbalimbali.
Kwa jina naitwa Hanif Abdul Rasul, ninawakilisha kampuni ya Desktop Productions Limited DTP hapa Dar es Salaam, ambao ni wachapaji pia, na nimefurahi sana kushirikishwa au kuwa mshiriki mara ya pili kwenye hii forum. Huu ni mwaka wa pili, na nimefurahi sana kupata mgeni wetu leo na ambaye ametuhamasisha vizuri sana, maana ukweli ni kwamba hatuna association au organization ambayo inatukutanisha sisi wapiga picha au watu ambao wanapiga Video, hatuna forum au sehemu nyingine.
Kwa majina anaitwa Ismail Tawaka.
Leo ulivyoshiriki semina hii, ungependa ni kuambia watu nini ambao hawajafika katika semina hii?
Kiukweli kwa semina namna ambavyo imeenda kwa upande wangu nimejifunza vingi, maana katika tasnia yetu ya mambo ya photographing na videographer kuna changamoto kadha wa kadha ambazo zilikuwepo, ila pia kuna vitu ambavyo kama elimu kwa upande wangu nimekuja kujiongeza mimi kama mimi. Kwa hiyo nasema kwa wale ambao hawakuweza kufika siku ya leo, kiukweli wamekosa vitu vingi ambavyo vingewaongezea maarifa zaidi kwenye.
Kwenye semina mmejifunza vitu vingi sana.
Naam.
Ungependa yani, kama ungependa uanze na kipi ambacho ulitamani katika wewe ulikuwa unafanya lakini hujawahi kufanya, yaani ulipenda ungeanza na nini?
Mimi mfano kwanza kwenye mambo ya marketing, yani tumezungumzwa kwenye upande wa wewe mwenyewe kujibrand. Wewe kama photographer unataka kwanza namba moja ujue unataka kufanya nini, wateja wako ni wa namna gani, na je ile value yako wewe na kile kitu unachokifanya je vinaendana? Ndio kitu ambacho ni kikubwa ambacho nimekibeba katika siku ya leo.
Haya, asante.
Jina langu ni Julian Labila au maarufu kwa MC Labila. Nimehudhuria leo kwenye hii semina ya wapiga picha jongefu na picha mnato kwa maana ya kuendelea kujifunza, kubadilishana mawazo, kupeana elimu na kukumbushana yale ambayo yawezekana wengine wameyasahau katika fani ya upiga picha, kwa sababu fani ya upiga picha imeanza mbali zaidi, lakini mpaka sasa iko kwenye eneo ambalo bado inaendelea siku hadi siku, kwani teknolojia ya upigaji picha au teknolojia katika vifaa vya upigaji picha kila siku au siku hadi siku vinaendelea kubadilika, kwa sababu kamera za miaka ya 90 ni tofauti na kamera za sasa, kwa sababu zamani tulikuwa kwenye analog tunatumia film, sasa hivi tumeenda mbali zaidi ambapo kwamba ni digital. Kwa hiyo tunakumbushana kwa kupitia forum kama hizi au vikao kama hivi au kongamano au tuseme kwamba semina kama hizi, ili watu tuendelee kuwepo kwenye fani kulingana na muda tulio nao, kwa sababu muda tulio nao ni tofauti na muda uliopita zamani, kwa sababu wateja wa sasa sio kama wa zamani, lakini pia wanahitaji kupata vitu vilivyo bora zaidi kutegemeana na soko la sasa jinsi lilivyo.
Kwa watu ambao hawajahudhuria hii semina, yaani ungependa kuambia kuna faida gani na umuhimu gani wa kuhudhuria semina kama hizi?
Asante sana, swali ni zuri. Ambao hawakuhudhuria kiukweli niseme tu kwamba wamekula hasara. Kwa sababu gani? Kwa sababu kujifunza hakuna muda, kila siku ni lazima ujifunze ili uwepo kwenye fani unayoitumikia katika viwango na muda uliopo, ni lazima ujifunze kila inapoitwa leo. Kwa hiyo kujifunza hakuna muda maalum. Kwa hiyo kosa sasa inawezekana ni kwa bahati mbaya, lakini tuangalie forum nyingine au muda mwingine wa mwakani waweze kuwepo na watafute elimu. Zamani tulikuwa tunaweka picha kwenye album, lakini sasa hivi picha ziko kwenye photobook, kwa kitabu cha picha, kuna picha ziko kwenye magazine, kitu ambacho miaka ya nyuma hakikuwepo, lakini sasa kipo. Kwa hiyo ni washauri ndugu zangu ambao tuko kwenye fani ya picha au fani ya ushereheshaji kwamba unapopewa nafasi ya kufanya jambo fulani au unapopewa kazi ya kufanya, ni lazima utumie vifaa vya kisasa ili mteja wako aweze kupata kile kitu kilicho bora zaidi. Kwa hiyo kwa leo kuna vitu vingi nimevipata humu ndani, kwa maana ya vifaa, nimekutana na watu wengi, walimu wametufundisha vitu vingi, kwa maana ya wakati mwingine uwekezaji kwenye kazi zetu, kwa sababu huwezi kuwa kwenye fani wakati hujawekeza kitu chochote mahali popote, hiyo itakusumbua.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Daudi Mshana, natokea LV Production.
Kwenye semina ya leo umejifunza nini?
Kwenye semina ya leo tumejifunza mambo mengi, ikiwa hasa ni kama kupigwa msasa kwa ajili ya fani yetu ambayo inakuwa kila siku. Fani hii sisi Wakongwe ambao tumeanza siku nyingi, tumeanzia kwenye analog, sasa hivi tuko kwenye digitali. Hivyo ni vitu ambavyo ni vizuri kila wakati kuwa na semina za kupigana msasa ili kujua nini kinaendelea duniani.
Katika mengi uliyojifunza, lipi hasa limekugusa na ambalo unasema nikitoka hapa lazima nianze nalo, ni jambo gani?
Tumejifunza mambo mengi lakini katika jambo ambalo limenigusa hasa ni juu ya mikataba. Tumekuwa tukifanya kazi nyingi bila kufanya mikataba na wateja.
Hivyo utakuta mara nyingi unapewa tarehe ya kazi lakini hupewi muda wa kazi. Hivyo unaweza ukafanya kazi kubwa sana kuanzia asubuhi mpaka usiku wa manane, kwa sababu hamkufanya makubaliano ya kazi inaanza muda gani na inaisha muda gani. Hiyo nayo ni changamoto ambayo tumeipitia na ipo, lakini ni vema unapoingia mkataba ukajua mkakubaliana mwanzo na mwisho wa kazi, kwa sababu asilimia kubwa unaweza ukaambiwa kazi ni tarehe 25, lakini kazi hiyo hiyo ukaifanya mpaka tarehe 27 kwa malipo yale yale.
Kwa mafotografa na videografa ambao hawajahudhuria semina hii, ungependa kuwaambia nini?
Kwa ukweli napenda kuwaasa mafotografa wenzangu na mavideografa kwamba elimu haina mwisho. Kutokana na sayansi inavyokuwa na vifaa vinazidi kuwa vya kisasa zaidi. Hivyo ni vyema kupata semina za kila mara ili kwenda na wakati, kwenda kufuatana na hali halisi ya vifaa tunavyotumia sasa hivi. Sasa hivi kuna vifaa vingi ambavyo ni vya kisasa zaidi. Hivyo kila kifaa kinapokuja kina maelekezo mengi zaidi ambayo mnapokutana kwenye forum kama hizi mnapata idea nyingi na mnapata mafunzo mengi ya namna ya kuvitumia vifaa na namna ya kuboresha zaidi kazi zetu.
Asante.
Asante, nashukuru kwa uwepo wenu.
Mimi ni ripota wako kutoka TJ Online TV. Leo tulikuwa na semina yetu ya mafotografa na videografa. Leo tulikuwa maeneo ya Mbezi Garden, kulikuwa na semina ya wapiga picha na wapiga picha za video. Tumeongea na watu mbalimbali, wametoa michango yao na maoni yao kuhusiana na hii kazi yao ya upigaji picha. Asanteni.